Au hali gani ndugu mtazamaji wa Umeme Tech. Leo tutajifunza kwa habari ya three phase wiring system. Hii inaongelea wiring za viwanda na wiring za kibiashara, ita commercial wiring system ambazo kama kwenye magorofa, wiring za design hizo. Karibu ujifunze. Kwa kwanza tunapoongelea three phase tunamaanisha kitu gani? A transformer inapozalisha umeme, hii hapa ndo transformer yetu, huwa inatoa nyaya nne, na nyaya tano inapelekwa katika ardhi pale pale kwa transformer. Hii inapelekwa kwenye ardhi inakuwa ni nyaya S, inapelekwa kwenye ardhi katika nguzo ya transformer. Nyaya nne zinazokuja huku, nyaya tatu ya kwanza inakuja kwa mteja inakuwa na umeme, ya pili inakuja kwa mteja inakuwa na umeme, ya tatu inakuja kwa mteja inakuwa na umeme, na ya nne inakuwa inarudisha umeme ambayo yenyewe ndio neutral. Sasa mteja wa kwenye kiwanda anapokea nyaya nne, nyaya tatu zenye moto na nyaya moja ya neutral ambayo inarudisha moto kule kwenye transformer. Kwa hiyo hizi zenye moto ndio tunaziita phase, phase 1, phase 2, phase 3, ndio zinasababisha jina la three phase, ndio tunaziita three phase, ndio tunaziita three phase. Kwa hiyo kwenye kiwanda nyaya zinazoenda zinakuwa zipo tatu, na hizi phase zote tatu huwa hazifanani, zipo katika time wave tofauti tofauti. Wakati mmoja akiwa amewaka amekuwa on, amepanda, mwingine anashuka, mwingine ndo anakuwa off kabisa, huku anapanda. Tofauti na ile single phase kwamba yenyewe inakuwa wave yake hiyo yenyewe tu inakuwa inapanda inashuka, inapanda inashuka, inapanda inashuka. Sasa yenyewe hii inakuwa phase zote tatu zinapanda na kushuka, lakini hazifanani. Kwa hiyo wakati mmoja anakuwa on sekunde hiyo moja, wakati sekunde ya pili inakuwa mwingine yuko off, sekunde ya tatu mwingine, mfano ndo sekunde ya kwanza ameania, yani spidi zao zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mfano wake wa spidi zao zinakuwa tofauti, inakuwa mfano wake wa hivi. Na phase zote tatu hizi hazitakiwi kukutana. Phase ya kwanza ikikutana na phase ya pili, hilo ni bomu, ni hatari kubwa kuliko phase huyu akikutana na neutral. Na phase hizi zote tatu zikikutana ndio zinatengeneza neutral, ndipo neutral hiyo ilivyotengenezwa katika transformer. Yani kikawaida ndo neutral inatengenezwa hivyo kwenye transformer. Phase zote tatu zinakuwa zimeunganishwa pamoja.
Kwa mfano transformer yetu tunasema ndio hii. Hizi phase zote tatu zilipounganishwa pamoja, hii phase ya kwanza hii imeunganishwa na huyu hapa, imeunganishwa na huyu hapa tatu, ndio wakatengeneza huyu hapa neutral, ambaye wakampata pia na huyu S anaenda chini. Kwa hiyo hizi phase tatu zote zikiunganishwa zinakuwa imetengeneza neutral, ila phase mbili zikikutana, either phase huyu hapa akakutana na huyu, maana yake hilo ni bomu, na ni bomu ni hatari kuliko uchukue phase uunganishe na neutral. Shoti yake ni kubwa sana, waya wenyewe unaweza ukapasuka. Tuendelee mbele, nadhani ushapata mwangaza. Sasa vitu muhimu kuwa navyo katika ufanyaji wa wiring system na vitu mnatakiwa uvifahamu. Kitu cha kwanza uzifahamu isolator. Hizi isolator za outdoor, maana zipo mbili, kuna uzifahamu zile za indoor na za outdoor. Za indoor nadhani watu wengi wanazifahamu. Hizi za outdoor ni muhimu sana, ambazo zenyewe ndizo zinachukulia umeme kutoka katika nguzo au katika ile mita ya TANESCO. Na tutaangalia kitu kingine ni bus bar katika kugawanya zile umeme katika kupeleka katika department tofauti tofauti, au kama unataka ulupu upeleke distribution nyingi, uwe nazo nyingi, mfano kama distribution ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi 10, lakini moto unakuja kuchukulia hapa. Kama distribution ya floor ya kwanza ghorofa, distribution ya floor ya pili utakuja kuchukulia hapa. Na kitu kingine ukiwa tukifahamu tu ndo circuit breaker, nadhani unazifahamu tu, na MCB za kawaida, hasa za MCB za three phase muhimu nazo kuzifahamu. Sasa tuanze. Umeme kikawaida kutoka katika nguzo ya TANESCO unakuja moja kwa moja katika mita, na mita maungio yake yakoje ndio tutaangalia hapa. Maungio ya mita three phase yenyewe haina mchanganyo mkubwa sana, kwa sababu yani phase inayoingia input na output ziko pa karibu. Inaanza phase ya kwanza input na output, shimo la kwanza na la pili, shimo la tatu na la nne ni phase ya pili hiyo. Ina maana itatumia waya wa njano. Kimsingi nyaya zinazotumika kuziwakilisha hizi phase ni waya wa njano, waya mweusi, waya wa njano, waya mwekundu na waya wa blue. Waya mweusi unatumika kuwakilisha neutral. Kwa hiyo phase inawakilisha na waya wa mwekundu, njano na wa blue. Kwa hiyo input yetu itaingia kwenye shimo la kwanza, shimo la pili itatoka output ya phase ya kwanza, shimo la tatu itaingia input ya phase ya pili, shimo la nne itatoka output ya phase ya pili. Hii hapa shimo la kwanza itaingia input, output hiyo itatoka. Shimo la pili, shimo la tatu hilo input hiyo, output ataenda kule kwenye nyumba. Shimo la tano input kutoka kwenye miti nani, kutoka kwenye nguzo itaingia, output yake shimo ile linalofuata itaenda kwa mteja. Neutral ni hizi hapa mashimo mawili ya mwisho, kama kawaida, nao ndio hivyo hivyo. Nadhani mpaka hapo huwezi kuchanganya. Angalia ya mashimo hii, mashimo haya kama ni vizuri, mashimo haya, mashimo haya. Kwa hiyo yanafuatana yenyewe, haichanganyi. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewana, tumeelewana kwa kama unavyoyaona. Na color code huwa zinazotumika ndio hizi hizi.
Hizi ndio color code kubwa zinazotumika. Nadhani mpaka hapo ufungaji wa mita ya three phase tayari umeshaifahamu, ushapata mwangaza. Sasa twende katika wiring system. Sasa umeme umetoka kwenye hii mita, umeshatoka kwenye nguzo, umeshafika katika mita, na tumeona kwa haraka sana jinsi unavyoingia na unapotoka katika hii mita ya three phase. Sasa ukitoka katika mita ya three phase inaenda wapi? Twende pamoja nami. Umeme kutoka kwenye hii mita moja kwa moja inaenda kwenye isolator, inaenda moja kwa moja kwenye isolator ya za outdoor. Na zenyewe zinakuwa ni kama fuse tatu ndio ndizo zinafungwa pale, zipo muundo tofauti tofauti, zinafungwa hapo na inakuwa kabisa kwa pembeni na kisehemu cha kupokea neutral, au zingine unakuta katika nani inakuwa ni kama box kabisa, ila nyingi zaidi zinakuwa nani yani ni fuse tu ambazo hazipo kwenye box ya asilimia kubwa. Kwa hiyo hii wali inafaa sana sana katika viwanda, utazikuta hizi mashine za kusaga pale kwa nje na unapopokea umeme utazikuta hizi, na kwenye magorofa yote hizi utazikuta. Zinaitwa isolator, ni kama isolator zile zile za kawaida. Kwa kazi yake kubwa ni ku isolate na zinapokea umeme. Kwa hiyo katika wiring za three phase lazima uwe na isolator za aina mbili, isolator zile za off-road na hizi nani hizi za off-road, hizi zinaitwa za off-road, na kuna zingine zile za on-road ambazo watu wengine washazoea sana. Zinatumika sana sana katika three phase zile, kuna single phase unazikuta za on-road. Hizi ni za off-road. Katika video ile nani iliyopita ya switch gear ya isolator nimeshazielezea sana hizi. Kwa hiyo unaweza tu ukaenda kujikumbushia. Sasa umeme umetoka kwenye mita umefika kwenye hizi isolator za outdoor, zinaitwa off-road isolator. Zinaenda wapi? Zimeingia phase ya kwanza imeingia katika fuse ya kwanza, phase ya pili imeingia katika fuse ya pili ya isolator, na phase ya tatu imeingia katika fuse ya pili, na zimetoka kama kawaida, zinatoka zinatoka, zinaenda zinatoka. Sasa zikishatoka moja kwa moja zinaenda katika bus bar yako. Bus bar ndio hii hapa, ambazo ndio unaenda kufanya kurupia hizi waya zote. Na bus bar zenyewe utakuta kabisa ina sehemu ya kuwekea phase ya kwanza utaikuta sehemu yake, phase ya pili utaikuta sehemu yake, ya tatu utaikuta sehemu yake, sehemu ya kuwekea neutral na S yake. Na ba yani ba zinakuwa hivyo kabisa. Kwa hiyo hapa ndipo utarupu phase ya kwanza, utachukua, utamchukua, utamchukua, ataenda katika distribution yao, watajitegemea. Na utachukua tena wengine hivyo hivyo, utachukua tena, utachukua tena, utachukua tena. Na hii bus bar nimeshaelezea katika video iliyopita. Ukiandika bus bar au ukiangalia hapo chini katika channel hii ya YouTube nimeziweka mifano vizuri sana. Sasa ziko katika muundo tofauti tofauti hizi bus bar kulingana na matumizi na kulingana na kazi yenyewe inataka ikafanyike. Kuna bus bar mfano zingine hizi hapa inakuwa kabisa ina circuit breaker, na bus bar zenyewe ni hizi hapa.
Hizi bus bar ya kwanza, bus bar ya pili, bus bar ya tatu. Hii ni phase ya kwanza, phase ya pili, phase ya tatu. Na huku kuna bar ya earth, huku kuna bar ya neutral. Kwa phase ya kwanza ikishatoka katika isolator ya offload upande wa outdoor, inakuja moja kwa moja katika, ikishaingia hapa moja kwa moja hii bar yote ya phase ya kwanza inapata umeme, na phase ya pili ikiingia hapa bar hii yote inapata umeme. Ikishaingia hapa bar hizi hapa yote inapata umeme. Kwa kazi kwako sasa, unachukua phase ya kwanza, unachukua phase ya kwanza, wanaenda phase ya pili unachukua pia na phase ya tatu, wanaenda kule katika distribution yako board nyingine ya three phase ya ndani, kama unataka floor ya kwanza au mfano wa jengo la kwanza. Sasa hiyo jengo la kwanza ushapeleka umeme kule. Nachukua tena phase ya pili, je jengo linalofuata, phase ya kwanza nyingine, phase ya pili hapa, phase ya tatu hapa, inaenda katika jengo jingine, au kama katika floor nyingine unapeleka hiyo kwa distribution board nyingine, unapeleka tena hivyo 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 hivyo. Kama hapa hizi bus bar wamechukua mara ngapi? Wamechukua mara 8. Mara ya kwanza hii hapa imeenda, mara ya pili hii hapa, mara ya tatu hii hapa, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya nane. Au hapa inaonekana vizuri, hizi hapa njano, hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na huku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zimeenda katika huku nne na huku nne. Kwa ujumla ni saketi 8 zimeenda katika distribution board tofauti tofauti. Kwa mpaka hapo tumeshafahamu umeme umepokelewa kwenye mita, umefika kwenye isolator, isolator amefikisha kwenye bus bar. Bus bar tuna sasa tumemchukua umeme tumepeleka katika distribution board tofauti tofauti. Pia kuna wakati mwingine bus bar inaweza isiwe katika muundo huu, usio muundo huu, wala zisiwe katika muundo huu, zikawa muundo mwingine tofauti. Au kuna zingine wamekuwa sasa hivi wameboresha, zinakuwa katika muundo huu. Bus bar yako inakuwa ni hizi hapa katikati, tunaziona hizi hapa katikati, yani kwa zimeunganisha bus bar, isolator hizi, yani katika distribution board moja kwa moja ya three phase unakuta zenye isolator, unakuta moja kwa moja ndani yake humu kuna bus bar, kuna kila kitu yani wewe tu ni kuchukua umeme kupeleka katika mashine zako. Kama ni pump utaipeleka, kama ni motor utaipeleka, ambazo zinatumia three phase. Utachukua hapa na kuna bar kabisa ya neutral na bar ya nini, bar ya S. Kwa umeme umetokea huko juu, umefika katika hii distribution board yako. Kwa moja kwa moja umeingia katika hizi bus bar. Unakuta hizi bus bar kabisa zishaunganishwa. Yani simu yenu ukishanunua tayari unakuta sasa hivi yani wameboresha tofauti na zingine. Sasa hizi zinategemeana na mahitaji yako pia na kazi yako inayofanya na ukubwa kiasi gani, na inahitaji ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo kazi ikiwa kubwa, mfano kama una department ni kubwa nyingi, mfano kama unafanya wale niseme chuo cha Dodoma kile cha UDOM, unakuta idara nyafu viko mbali. Kwa hiyo itabidi utumie bus bar kubwa na isolator kubwa kwa ajili ya kusafirisha kutoka pointi moja hadi pointi nyingine. Kwa hiyo huwezi ukatumia hii, mara nyingi inatumika katika kama ni gorofa. Kwa hiyo tuseme hii itaenda floor namba 1, hii itaenda floor namba 2, hii itaenda floor namba 3, namba 4, Hii namba 1 na namba 4, namba 5, namba 6, namba 7, namba 8 zitaenda nazo katika distribution board zile za kawaida. Kwa hiyo katika mashine zako zile zitapokea moto kama kawaida. Na ukishatoa hapa umeme umeshaingia, umeshafika katika bus bar, ushatoka hapa umefika kwenye hizi isolator, unaweza ukazipeleka moja kwa moja katika distribution ndogo ndogo nyingine ambazo zinapokea zinakuwa na three phase circuit breaker na afu zinakuwa na MCBs za single phase. Kwa hiyo kule unachukua umeme wa single phase kama kawaida. Pili, hata hapa hapa unaweza ukachukua single phase. Ni kwamba unafanyaje? Waya huu mmoja utaenda kuna huu wa phase ya kwanza utachukua na neutral ya hapa itaenda tayari, hiyo tayari ishaenda kwa katika circuit ya taa. Au unaweza ukachukua hii na hii ukapeleka katika distribution board ya nini? Ya single phase. Ila kitu muhimu cha kuzingatia, kuna kitu kinaitwa tunakiita phase imbalance, kwamba endapo ukichukua umeme katika phase ya kwanza, basi uchukue pia na phase ya pili na phase ya tatu. Yaani kwamba circuit ya kwanza imetumia phase ya kwanza, circuit ya pili basi itumie ngoja nikuonyeshe kwa mfano zaidi. Kwa mfano hapa circuit ya phase namba 1 imerupiwa umeme na neutral yake imechukuliwa hiyo. Phase namba 1 imetumika. Socket zingine unataka uzirupu pale, sasa ziende katika MCB ya single phase. Sasa utakiwe tena hii phase namba 1 ielemewe, yani overload phase moja zote, inabidi ubalance phase. Kwa hiyo circuit nyingine itachukua phase namba 2, itaenda itachukua na neutral. Circuit nyingine mfano za unataka hii za chumba cha kwanza, cha chumba cha pili, na sana ndo unachukua socket ya chumba cha pili, unachukua socket ya chumba cha kwanza, unachukua phase namba 1, chumba cha pili unachukua phase namba 2, chumba cha tatu itabidi uchukue phase namba 3 pamoja na neutral. Sasa iko kitendo kwamba hizi phase zote tatu hutumika, ndio tunaita balance phase, kwamba phase umekuwa umezibalance. Kwa hiyo ndio sheria namba 1 hiyo. Kama sasa ukishatoka sasa katika isolator hizi za three phase, unataka uzirupu ziende katika distribution board za single phase, ni lazima uzingatie phase imbalance. Kila phase hapa lazima ifanye kazi, kila phase lazima ifanye kazi. Kama umetumia hii peke yake, basi hakikisha na hii napo itatumika na huyu naye atatumika. Ndio kitu moja muhimu sana utakapobadilisha hii single phase kwa three phase. Sasa mfano mwingine kwa maelezo ndio hapa kwamba tunaona motor inatumia three phase, kwa hiyo yenyewe itatumia pale pale katika isolator, itapeleka umeme katika motor. Lakini motor huwa ina vifaa special kwa ajili ya kulinda ile motor. Kwa hiyo hapa kimchoro hatujaweka. Kwa hiyo hapa wamerupu kule single phase sasa ilivyotumika, kwamba wanaonyesha jinsi moja kwa moja walivyo balance. Socket hizi zote zimetumia phase namba 1 na neutral yao. Taa zote katika wiring hiyo zimetumia phase namba 2 na neutral yao.
Feni zote zilizotumika hapa katika wiring hii zimetumia phase namba 3 na neutral yake. Sasa hiki kitendo chote hiki kitendo hiki ndo tunakiita phase imbalance, kwamba socket katumia phase namba 1, taa zimetumia phase namba 2, feni zimetumia phase namba 3. Hiki kitendo hiki ndo tunakiita phase imbalance. Kwa umeme ukishatoka tu kwenye hizi ya isolator hizi za mwisho, naenda moja kwa moja katika motor au katika mashine mbalimbali, mashine za aina nyingi, ni kama ni kiwanda tayari zinaenda katika hizo mashine. Maana mashine nyingi unakuta zinatumia umeme wa three phase, au kama ni mashine za kusaga au nini, moja kwa moja zitaenda huko. Pili, hapa hapa zikitoka pia zitaenda moja kwa moja katika distribution board za single phase. Kwa hiyo ndio zitakuwa itachukua umeme hapa hapa, zitaenda katika moja moja katika distribution board ya single phase. Kwa hiyo utachukua distribution board na neutral yao wataenda tena moja moja katika distribution, ila hakikisha umebalance phase, usitumie phase moja peke yake. Katika mfano unaenda kwa distribution board akaenda huyu, hapana. Ni afadhali ukanue distribution board ambayo inafanana na hii, lakini MCB zake huku ndio za single phase, lakini huku na hii bus bar ndio ya three phase. Zipo hizo madukani walikupatia, lakini kitu muhimu hakikisha umebalance hizi phase zote, phase zote zimetumika. Kama umetumia phase namba 1, phase namba 2 ametumika, phase namba 3 ametumika. Itaepusha kwamba phase namba 1 ina phase moja hapo inakuta imeelemewa, unakuta taa haziwaki au taa zipo low voltage au socket ziko low voltage wakati taa zinawaka, taa zinawaka, socket haziwaki. Nini? Kwa sababu unakuta ndio hiyo phase umeshindwa kuzingatia phase imbalance. Kwa hiyo sasa phase moja inakuwa ime overload, imebebeshwa mzigo mkubwa, inakushindwa sasa kufanya kazi kwa mwafaka. Kwa leo ndio hayo tuliojifunza. Kwa hiyo color code nadhani ushazifahamu, phase imbalance ushaifahamu, na industrial wiring system umeshazifahamu, au na zile wiring za kibiashara kwenye kama kwenye ghorofa ndio hii inazotumika. Kwa kama una swali unaweza ukaacha hapo kwenye comment na tutakujibu. Video zingine zote tulitolea ufafanuzi katika video zilizopita. Kwa hiyo nadhani kama kuna maelezo mengi, video za three phase nimeshaelezea hapo. Kwa hiyo nadhani ushapata mwangaza na umeshaelewa wiring za three phase jinsi zilivyo. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya awali ya kupatia mwangaza. Nadhani mpaka hapo ni kwage.